Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika ahkam za posa, na leo tutazungumza kuhusu aina za kuposa. Ndugu zangu Waislamu, katika suala la kuposa kuna aina mbili katika ufafanuzi wake wa posa wenyewe ilivyo. Kuna posa iliyokusudiwa atasrih, yani unaposa wazi wazi kabisa bila kuficha, bila ya kubana bana na bila kutumia maneno ambayo ni ya kuficha ficha, sio wazi wazi. Kwa hivyo wanasema almaqsud bitasrih, posa ya wazi wazi ilikusudiwa ni kwamba an yadhkura alkhatib, ni pale atakapotaja na kutamka waziwazi mwenye kuposa lafdhan, tamko la yahtamilu siwa maana alkhitba, maana hakuna nyingine atakayetumia isipokuwa maana ya posa tu. Neno hilo halina maana nyingine isipokuwa lina maana ya posa tu. Kwa mfano atakaposema araghabu fi ziwaji mink, nataka kuoa kwenu au nataka kuoa kwako. Kwa hivyo hapa kabainisha na kaeka wazi kwa kuleta tamko la au lafdhu la aziwaj. Naam. Ama at-ta'rid, kutumia fumbo fumbo tu, ni pale atakapotaja al-khatib mwenye kuposa lafdhan, tamshi au tamko yahtamilu maana khitba, linaweza likachukua maana ya posa, wayahtamilu aidan, na vile vile inaweza kachukua vile vile maana akhar, maana nyingine. Kwa hivyo kuna uwezekano tamko hilo likawa lina maana mbili. Je, umekusudia kuposa? Umekusudia nini? Kwa mfano atakaposema inna Allaha ta'ala saikun laka khaira, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu atakuletea kwako wewe kheri. Kwa hivyo kukuletea kwako wewe kheri ina maana kheri atakufungulia mambo ya riziki na utafanikiwa katika maisha yako. Na vile vile inaweza ikawa kuna mtu anakuja kuleta kheri katika familia yako, yani kuja kuposa. Au unaweza kutumia innaka azizatun indi, wewe mtukufu kwangu. Kwa hivyo inawezekana utukufu wa posa, yani upo utakapokuwa na mimi katika familia yetu, tukashirikiana katika swala zima la ndoa, au utukufu na maana nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pamoja na hivyo masharti ni kwamba yazingatiwe kwamba mwanamke asije akawa muhraman au muharraman, akawa yupo katika uharamu ambaye haifai kwako wewe kwenda kumposa. Lazima ujue hilo. Au dhati azauji, au akawa ana mume. Usije ukenda ukaposa waziwazi, wala taarif, haifai. Wala mu'taddatun min alghair, wala usije ukenda ukaposa mwanamke bado yupo katika eda ya mtu mwingine, haifai mpaka amalize eda yake. Lakinaha makhtubatu li shakhsi ma, lakini kaposwa kwa mtu mwingine vile vile haipasi.
Madamu mwanamke kashaposwa na posa ishashughulikiwa na kukubaliwa, basi haifai kuingiza posa yako ndani ya posa. Kwa hivyo hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotufahamisha kuhusu aina hizi za posa na ahkamu zake. Wallahu a'lam wa ahkam.